Our leaders, they don't respect our laws, kwa sababu unakuta mtu anafanya ile kitu anataka, but is being protected by the seniors. Ndio naona mwananchi wa kawaida, kama last time Nimrod Mbai alichapa mtu wa stima, na huyu mtu ndio anatengeneza sheria. Hiyo ni kufuata sheria? Nikiamuka nichape huyu jamaa, si nitafuata huyo kiongozi wetu? So you find number one, hiyo kuapply sheria selectively ndio inafanya watu wafuate ile mambo watu wanafanya. Number three, interpretation of our laws by our courts. Ndio imefika mahali unaona koti zetu haziapply ile sheria vile inahitajika. Saizi ukienda koti, ukienda jela, utakuta hao vijana wadogo wamewekelewa makosa ndogo ndogo sana, lakini unakuta ule mtu amefanya crime against the economy, unakuta wanaenda scot free. Na hiyo ndio naona Kenya kumekuwa na a lot of lawlessness, kwa sababu hakuna mtu anataka kufuata sheria vile inahitajika. Number four, our police officers who are supposed to maintain law and order, wao wanafanya kazi kulingana na instructions. They don't work wakifuata sheria. Kwa sababu tuseme for example, siwezi waambie shika watu wote wako hapo, wako pale kwa bunge, watakuja ufanye hivyo. Na ukimuuliza umetushika na sheria gani, atakwambia mimi sitaki kujua mambo ya sheria. So ndio naona these things are all encouraging Kenyans wawe na lawlessness. Na mimi kwa maoni yangu, kwa sababu hapa kuko na watu ambao tunaweza sikiza, Mr. President, nataka huo unafanya hivi. Once in a while ukipata lawyer ule anaweza kuja kutueducate hapa, at least ndio ule mtu wa kawaida ajue sheria ile anahitaji kufuata ni gani, itasaidia. Hiyo si kweli? Haya, saa zile hata OCS yako hapa, muinvite hapa, aulizwe maswali na wananchi, at least ndio aweze kujua saa zile nimeshikwa, what am I supposed to do? Nikishikwa nikiwekwa pale, nahitaji kufanya nini? Kwa sababu saa zingine unashikwa unawekwa pale na hakuna kitu unaweza fanya, unashinda hapo. Hata president akienda pale ataambiwa tuachie huyu, tunajua vile tutadeal na yeye. So at least we need education, we need support from people who know the law, people who are in leadership. Ndio hata MCA akikuja hapa aseme hii nyumba zikibomolewa turushe mawe, tutafuata hiyo. Ni kweli? So tufuateni sheria, na mahali unajua sheria haitumiki, tafadhali waambie I know my rights, lakini ukiulizwa unajua rights gani, utasema gani? So we need education. Thank you so much.
Okay. Nataka mtu akiongea hivyo, pea Wajackoyah. Uwe mfu.